Karibu katika kipindi chetu kingine. Leo tunaangalia ugonjwa wa shambulio la ubongo, kwa neno lingine inaitwa stroke. Stroke au kupooza ni ugonjwa ambao hutokea kama mishipa ya damu kwenye ubongo kuziba au kutopitisha damu, hivyo ubongo kukosa oksijeni na virutubisho vingine. Inawezekana au kupasuka kwa mishipa hii midogo midogo ya damu na hivyo kukwamisha oksijeni iweze kupita kwenye ubongo. Hivyo basi tuangalie dalili. Dalili mojawapo ni kupoteza fahamu, uso, mkono na mguu wa upande mzima, aidha wa kushoto au wa kulia, kuwa na ulemavu, yani kutokuwa hauhisi kitu chochote, kupooza. Na pia kushindwa kuongea, kushindwa kumeza kitu chochote, kutoona vizuri, kupata kizunguzungu, kuumwa na kichwa, kupata maumivu makali ya kichwa. Kumbuka kwamba hizi ni dalili zinazokuja kwa wakati mmoja na kwa ghafla. Sababu za shambulio la ubongo, yaani kupooza, ni kama zile za shambulio la moyo. Utofauti wake ni kwamba shambulio la moyo linatokea kwenye moyo, yaani mishipa ya damu ya kwenye moyo, na shambulio la ubongo linatokea kwenye ubongo, mishipa ya damu ya kwenye ubongo kuziba. Sasa tuangalie vitu gani vinavyosababisha hivyo. Kwamba mtu akivuta sigara, mtu kuwa na kisukari, shinikizo la juu la damu, yani pressure, unene, yani uzito kusio wa kawaida, kutofanya mazoezi, kuwa na stress. Hizi ni risk au ni visababishi tuseme kwamba ndio vinavyopelekea mtu kupata stroke, kupata shambulio hili la ubongo. Kumbuka kwanza, unaweza mtu akawa navyo hivi kati ya hivi aidha kimoja au viwili au tatu, lakini cha msingi unatakiwa kama wewe ni unajihisi kama mtu wa stress, jitahidi basi kupunguza stress au kuacha kabisa kuwa na stress. Pia kufanya uwe mtu wa kufanya mazoezi, yani kucontrol unene na kupima kilo kila wakati ili kucontrol usiwe mnene, usiwe na kilo nyingi. Lakini kitu kingine, kama wewe una shinikizo la juu la damu, yani una pressure, basi jitahidi kuicontrol hii pressure. Lakini pia hivyo hivyo kama wewe una kisukari, basi jitahidi kuicontrol sukari kwa kutumia dawa ili sukari iwe kawaida. Lakini kama unavuta sigara, basi acha kabisa kuvuta sigara. Jifanyie mazoezi ya kuacha kuvuta sigara. Asante sana kwa kunisikiliza. Basi nikutakie siku njema. Bye bye. Kama una swali lolote au una maoni, please tunaomba sana utuandikie hapo chini, basi tutajadiliana. Asante sana. Bye bye. Karibu.